A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha tukakutana tena hivi leo katika darsa yetu hii. Alhamdulillah. Leo kwa bahati tuko wenyewe tu kulingana na maustadhi wetu wameshughulishwa kidogo, hatukufanikiwa kuwapata. Ikiwa tuko wenyewe, tunaendelea na tafsiri ya sura tuliyoianza ya Suratul Rum, na leo tunatokea aya ya 17. Siku ile tulisoma mpaka aya ya 16. Kwa hiyo leo tunatokea aya ya 17. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika aya hii baada ya kutuelezea aya zilizotangulia na kutufahamisha uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa anatoa maelekezo kwa kutuambia fasubhanallahi, basi msabihini Allah, mtakaseni Allah subhanahu wa ta'ala, hina tumsuna, kunapoingia jioni, wa hina tusbihuna, na kunapopambazuka. Napoingia asubuhi msabihini Allah subhanahu wa ta'ala, na inapoingia jioni msabihini Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyowafanyia au kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaelekeza. Na mkumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtakasa an kulli ma la yaliqu bijalalihi, na kila yale ambayo hayako sawa na utukufu wake na sifa zake, kama ambavyo mushirikina na makafiri wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa mbalimbali zenye mapungufu. Basi ninyi msabiini, mtakaseni Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha kwamba hana mapungufu hayo ambayo wao wanayoyasema au wanayoyadai. Lakini vile vile walahul hamdu fi samawati wal ardi, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala anastahili kuhimidiwa fi samawati wal ardi, kwa vile vilivyopo mbinguni na wale waliopo ardhini, min jamil makhluqati, viumbe vyote vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini vina haki au vinatakiwa vimsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashiyan wa hina tudhhirun. Aya inaunganisha maneno yaliyotangulia, fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa ashiyan wa hina tudhhiruna, na vipindi vya jioni unapoingia usiku. Ashiyan bimaana usiku umeingia, wa hina tudhhiruna, na wakati mnapopumzika, wakati wa mchana, wakati wa jua kali, wakati dhahira ule. Kwa hiyo vipindi hivyo vyote mnatakiwa kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, na haimaanishi kutaja vipindi hivyo ndio kwamba watu wafupizike kumsabihi Allah kwa vipindi hivyo tu. Hapo ni kuonesha umuhimu wake na kusisitiza jambo zima la kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Yukhrijul hayya, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anavitoa viumbe hai minal mayiti, kutoa katika wafu, kama vile wanadamu wanatoka min nutfa, ambayo sio kiumbe hai nutfa. Kwa hiyo wanadamu wanatoka katika nutfa hivyo hivyo, au kama vile kuku tunavyoona wanatoka katika mayai na kadhalika. Bali vipo viumbe wengine wanatoka katika mizoga kama sisimizi, pengine mawemsi na kadhalika. Wote unaona wanatoka katika wanyama ambao au viumbe waliokufa, utaona kwamba kuna viumbe hai fulani vinavyoondoka. Lakini pia kama tulivyozungumza, hata wanadamu Vile vile wanatokana na mfu vile vile, kama tulivyoeleza, wanatoka min nutfa, na nutfa sio kiumbe hai. Kwa hiyo yukhrijul hayya, anatoa Allah subhanahu wa ta'ala viumbe hai, anavifanya akavileta viumbe hai minal mayiti, kutoka katika wafu. Wa yukhrijul mayita minal hayy, na anatoa wafu akafanya wengine wafe minal hayy, kutoka katika viumbe hai, kama ambavyo tulivyo wanadamu wanakufa kila uchao na viumbe wengine vile vile. Wa yuhyi al-ardha, na pia Allah subhanahu wa ta'ala anaihuisha ardhi baada mautiha, baada ya kuwa ilikufa. Ardhi inapokuwa kavu, imechoka kabisa, haina mimea kwa kukosa mvua na kukosa maji, basi Allah subhanahu wa ta'ala anapoileta mvua, wataral ardha hamida fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat, ardhi utaiona imechoka kabisa, kavu kabisa. Tukiteremsha maji, basi utaona inacheza cheza, inatikisika kwa mimea ambayo iliyokuwa imejaa. Kwa hiyo yuhyi al-ardha ba'da mautiha, anaihuisha ardhi baada ya kuwa ilikufa, ilichoka, ilichakaa. Basi namna hii ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anaitoa ardhi baada ya kuwa imechoka, imechakaa, akaitoa akairudisha katika hali ya uhai, ikaweza kuotesha mimea, ikaweza kuzalisha na kadhalika kadhalika, hivyo hivyo tukhrajuna, ndivyo ambavyo na ninyi mtakavyotolewa katika makaburi yenu. Allah subhanahu wa ta'ala anatolea mfano ambao wa kuonesha namna gani ya sisi tutakavyokuwa swala zima la kufufuliwa, jambo ambalo lilikuwa linapingwa vikali na mushirikina na makafiri, swala la watu kufufuliwa baada ya kufa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha katika yale tunayoyaona kwamba kama unavyoiona ardhi inakuwa kavu, haina mimea, lakini ikinyesha mvua unaiona ardhi inavyotikisika kwa kuotesha mimea mbalimbali. Basi hivyo hivyo ndivyo ambavyo na sisi Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotutoa makaburini. Wakadhalika tukhrajuna, na namna hii hii ndivyo ambavyo mtakavyokuwa ninyi mmetolewa katika makaburi siku ya Kiyama, lilhisabi waljazai, kwa ajili ya kuhesabiwa na kwa ajili ya kulipwa. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuonesha uwezo wake vile vile na kutuonesha kwamba kutuwekea hizi dalili za uwezo wake na ukubwa wake ni kuonesha kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo pekee anastahiki kuabudiwa na vingine vyote vinavyoabudiwa sio sawa sawa. Wa min ayati, na katika dalili za kuonesha uwezo wake na upweke wake, sifa za kipekee, matendo yake ya kipekee, uwezo wake wa kipekee wa uendeshaji na kufanya kila kitu. An khalaqakum min turabi, ni kule kuwaumba kwenu ninyi kutokana na udongo, kwa asili ya wanadamu. Wanadamu wote wameumbwa kutokana na udongo kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuelezea kwamba, na kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufafanulia kwamba kullukum min adam wa adam min turabi, ninyi wote mnatokana kwa Adam na Adamu ameumbwa kwa udongo. Kwa hiyo asili yenu ninyi ni udongo tu. Kwa hiyo kama asili yetu ni udongo, basi ndio anasema an khalaqakum min turabi thumma idha antum basharun tantashirun, kisha ninyi mkawa viumbe mbale. Asili yenu ni udongo tu, mchanga tu, lakini baadaye ninyi mkawa viumbe wanadamu mliotimia, mliokamilika, tantashiruna, mliokuwa mmetawanywa au mliotawanyika katika dunia, mnahangaika huku na kule kwa ajili ya kutafuta riziki zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na pamoja na kuwapa riziki zake, wapo wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wapo wanaomtukana, wapo wanaomfanyia hivi, wapo wanaomfanyia hivi, lakini sote sisi Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha ametuumbwa kwa udongo. Kwa hiyo ni katika dalili za kuonesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala za kutuumba sisi kwa udongo. Na utaona material, wataalamu wanakwambia material karibu yote yaliyopo kwenye udongo unaona mwanadamu anaye. Ndio unaona sijui kuna madini, sijui kuna vitamini, sijui kuna vitu gani, vyote vi mwanadamu anavihitaji, na akivikosa basi kutakuwa na mwili wake una mapungufu ya hapa na pale. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni kuonesha kwamba ni uwezo wake, na hili ni jambo ambalo linalofanywa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala anayefanya haya ndiye anayefaa kuabudiwa na anayefaa kutiiwa na ndiye ambaye anayefaa kusikilizwa katika maelekezo yake. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea wa min ayatihi, na katika dalili za uwezo wake. Nataka kutambua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Basi pia angalia, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kuwaumbia ninyi na ninyi wanaume, Allah subhanahu wa ta'ala akawaumbia wake, litaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana. Haya ni mashuhuri sana misikitini na kwenye shughuli mbalimbali, inasoma mara kwa mara, inaeleweka. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akaweka kati yenu wanaume na wanawake, akaweka mawaddatan, mapenzi, wa rahma, na akaweka huruma, kuhurumiana, kuheshimiana, kuthaminiana, kuvumiliana, kuelekezana. Ala kuli hali, watu wakaishi miaka 70, miaka 60 na kadhalika. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatin, ni dalili tosha za kuonesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, liqaumi yatafakkarun, kwa watu lakini wanaotafakari. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia wanadamu wanaoana kwa wanadamu wenzao. Hakuna mwanadamu akamuoa mnyama au mnyama akamuoa mwanadamu. Haya ni mambo yakitokea yakifanyika, basi ni utwaghuti na uhuni tu wa wanadamu, lakini kwa asili na mwanadamu anajitoa katika asili yake ya uwanadamu kujipeleka katika unyama, kama ambavyo kule katika suratu Al-A'rafi anasema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema walaqad dhara'na li jahannam, hakika tumeuandaa moto wa jahannama, kathiran min aljinni wal insi, kwa ajili ya wanadamu wengi na majini wengi tu. Kwa nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, kwa sababu wanazo nyoyo hawazingatii kwazo. Walahum ayun, na wanayo macho, la yubsiruna biha, lakini hawaoni kwayo. Walahum adhanu, na wana masikio lakini la yasmauna biha, hawasikii kwayo. Basi viumbe hawa ambao nyoyo wanazo, macho wanayo, masikio wanayo ya kufahamu maelekezo, mafundisho, asili, wanavyo vyote hivi, lakini hawavifanyii kazi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika kal an'am, wao kama wanyama tu, kama wanyama tu. Ndio ukaona wanadamu wanafanya vitendo vya wanyama. Bal hum adallu, bali wao ni wabaya zaidi kuliko wanyama, kwa kutotumia viungo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, ambavyo wanavyotakiwa kuvitumia kwavyo ili kujielewa na kujitambua. Mwanadamu anatakiwa atumie macho kujielewa na kujitambua yeye nani, ajitofautishe na viumbe wengine. Mwanadamu anatakiwa atumie masikio kujielewa na kujifahamu yeye nani, aweze kujitofautisha na viumbe wengine. Mwanadamu anatakiwa atumie moyo kujielewa na kujitofautisha yeye na viumbe wengine, yeye ni nani na nafasi yake ni nani na hadhi yake ni ipi, na atambue akijitoa katika hadhi hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizompa, basi yeye anakuwa ni mbaya zaidi kuliko wanyama, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuelezea katika hiyo aya, bali kama anavyosema katika Suratul Bayyina, ulaika hum innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala katika ahli kitabi na mushrikina na wengine na wengine, ulaika hum sharrul bariya, wao ndio viumbe wabaya zaidi, wao ndio viumbe wabaya zaidi wanaoleta majanga na maafa duniani kwa sababu ya ukaidi wao, kwa sababu ya kutotumia viungo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowapa, basi wao wanakuwa viumbe wabaya zaidi. Innal insana lirabbihi lakanudu wa innahu ala dhalika la shahid, hakika ya mwanadamu kwa Mola wake ni mkaidi mno, ni mkaidi. Bali innal insana akthara shay'in jadala, mwingi wa hoja mwanadamu, haishiwi hoja. Akila anachoambiwa anajenga hoja, hii itawezekana vipi, itakuwaje, mbona haingii akilini? Hoja nyingi, maneno mengi hayaishi. Sasa hoja nyingi, ukaidi, kutotumia viungo sawa sawa, kutotumia akili zetu sawa sawa, kutotumia macho yetu sawa sawa, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema viumbe hao wanakuwa wabaya zaidi kuliko wanyama. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, wanadamu tumewaumbia wake kwa namna yao wao wenyewe wanaoendana, maumbile yao ndio yanakuwa sawa sawa. Mwanadamu, mwanamke na mwanamume wanapooana, wanapokutana, basi ndio sawa sawa. Sasa mwanadamu tena akavuka mipaka tena, akatafuta wanyama, akawa anatafuta mahusiano na wanyama na viumbe wengine, huko ni kutotumia sawa sawa viungo ambavyo Allah au akili na viungo vingine ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu anavyotakiwa kuvitumia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka kuona uwezo wake na kuujua ukubwa wake, angalia tu alivyoweka mahusiano baina ya mwanamke na mwanamume, Kama ambavyo tulivyoeleza, tuliwahi kueleza kule kwenye Surat Shura, akawa namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotufafanulia namna wanavyopumzika mtu na hali yake, wakapatikana watoto wengine akajalia akazaa watoto wanaume tu, mwingine wanawake tu, mwingine akamchanganyia wanaume na wanawake, mwingine akawa hapati mtoto wa aina yote. Yote ni mipango yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo anayeendesha kutuonesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anayeendesha na ndo anayetupangia. Ndio maana akawa ametuwekea namna hii. Kwa hiyo kwa kuliangalia hili na mfumo huu wa uendeshaji na kuweka kuzoeana na kuelewana na kuweka kuhurumiana na kuelekezana na kuvumiliana baina ya wanawake na wanaume, basi la ayatin, lakini kwa nani? Liqaumi yatafakkaruna, kwa watu wenye kutafakari, kwa watu wenye kuzingatia, kwa watu wenye kuyapa uzito mambo na kuyaelewa. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia wa min ayati, na katika dalili za kuonesha uwezo wake, khalqu samawati wal ardhi, ni kule kuiumba mbingu na ardhi. Uumbaji wake Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitandika. Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi amadin tarawunaha, ameiumba mbingu, ameiinua mbingu bila nguzo. Kila ukienda huko unaiona kama mbingu inashuka chini, lakini ukienda huko unasogea tu. Ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao anatuonesha khalqu samawati wal ardi, uumbaji wa mbingu na ardhi, unatembea tu. Wal arda ba'da dhalika dahaha, na ardhi baada ya kuikunjua mbingu, ardhi akaikunjua na kuitandika, mkaikanyaga ardhi mnavyotaka, mkawa mnazidiana ujanja tu, wewe umenichukulia ardhi yangu, wewe umenichukulia shamba langu, si mipaka hii, wewe usiingie huku, wewe usifanye hivi. Huku ni kuzidiana akili na nini na mipaka ya kibinadamu na hivi, nidhamu ya kilimwengu na kadhalika. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitandika hii ardhi kwa ajili yenu ninyi muweze kuzingatia. Afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Vipi ardhi imetandikwa, vipi mbingu namna ambavyo imeinuliwa. Utaona namna gani ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utauona ukubwa wake ukiona hii ardhi. Na wanadamu wanazaliwa na wanakuwa sijui na hivi na hivi, lakini ardhi, yani ardhi usikii kwamba ardhi ni ndogo, yani haiwatoshi wanadamu. Ardhi siku zote ipo tu, na utaenda utapita maeneo mengi mapana kabisa, unaweza kukuta kwamba hapajajengwa, hakuna chochote, yani watu wapo tu maeneo fulani, lakini maeneo mengine yako pori tu, hakuna viumbe, hakuna wanadamu, hakuna nani. Wakhtilafu asnatikum, lakini pia kutofautiana lugha zenu. Tupo watu sote ni wanadamu, lakini kila mmoja na lugha yake. Hata sie Waswahili tunaweza tukaongea Kiswahili hapa tusielewane kwa sababu ya mazingira na maeneo ambayo tuliotoka tofauti. Ukiwa hapa Unguja, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa wapi, utaongea lugha ya Kiswahili watu hawakuelewi. Sote Waswahili watupo, na wala uongei lugha ya kabila lenu, unaongea Kiswahili haswa, lakini watu hawakuelewi unaongea nini. Kwa hiyo wakhtilafu alsinatikum, Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kila watu wana lugha zao. Waswahili wana lugha zao, ndani ya Waswahili humo kuna lugha, sijui Waarabu wana lugha zao, sijui wanani wana lugha zao, kila mmoja ana lugha yake, lakini wote Allah Subhanahu wa Ta'ala ni viumbe wake. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabailan litaarafu. Ukimwona huyu anaongea lugha yako, unajua huyu ni jamaa yako, ndugu yako, hata kama sio kwa nasabu, lakini ni ndugu yako kwa kabila, ndugu yako kwa nchi, ndugu yako kwa eneo, ndugu yako kwa hivi, kwa hivi, kwa lugha yake tu anayoizungumza. Litaarafu, ili mjuane tu, hakuna sababu nyingine. Kwa hiyo utaona namna gani Allah, kuna maeneo ukitoka ukienda katika maeneo mengine unaweza ukawa unaongea watu wanakusikiliza, tumaskini ya Mungu hawakuelewi, hawakuelewi hata unaongea kitu gani. Wewe unaona unaongea, unataka wakuelewe, unataka wakusikilize, lakini hawawezi kukuelewa. Kwa hiyo yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuonesha uwezo wake. Wanadamu ni wale wale waliotokana na Adam, waliotokana na Bibi Hawa alayhi salatu wassalamu, lakini kila mmoja akawa anazungumza lugha ya kikwao. Kwa hiyo wewe zungumza ya kikwenu na sisi tutazungumza ya kikwetu, tutaelewana sio ya kikwetu na ninyi wa kikwenu mtaelewana lugha yenu. Kwa hiyo haya yote yanaonesha uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali wa alwanikum, bali pia tofauti za rangi.
Watu pengine wanazaliwa nyumba moja, wengine weupe, wengine weusi, wengine wekundu, wengine wa kijani, wengine hivi, kila mtu na rangi yake, wengine wa bluu, wengine wa kidongo chekundu, sijui hivi. Watu wametoka nyumba moja, watu kabila moja, watu nchi moja, unaweza kukuta hapa Tanzania hii wapo weupe, wapo watu wekundu, wapo watu wa kijivu, wapo watu weusi, wapo watu wa bluu, yani ala kulli hali wakhtilafu alwanikum, kila watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa rangi, na wala sio rangi ndo fahari kuwa wewe rangi hii ndo bora zaidi, rangi hii ni bora zaidi, haisaidii kitu. Haya yote, inna fi dhalika la ayatin, katika haya yote kutofautiana kwenu rangi, kutofautiana kwenu lugha, uumbaji wa mbingu na ardhi, uumbaji na hiki na hiki na hiki, la ayati, ni dalili tosha za kutambua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa nani? Lilalimina, kwa watambuzi, watambuzi wa mambo, wanaoyajua mambo, wanaoyafuatilia mambo na wakajua hili jambo haliwezi kuwa la kawaida, lazima hapa kuna kitu kilicho nje ya uwezo wa kibinadamu kipo hapa, lazima hapa atakuwa huyu atakuwa sio Muhammad wala sio maneno yake kama ambavyo wanavyodai. Kwa hiyo la ayatin lilalimina ni mazingatio tosha kwa watambuzi, kwa wajuzi, kwa werevu wanaoweza kuelewa na kufahamu. Kwa hiyo utaona aya zinatuhimiza kuwa ni watu ambao wadadisi na watu wa kuweza kuwa wenye kutafakari na kuzingatia kila unachokiona. Sio wewe kila kitu unakichukua tu katika hali ya kawaida tu. Lakini pia min ayatihi manamukum billaili wan nahari, katika uwezo wake, katika dalili za kuonesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ukubwa wake na upweke wake, manamukum billaili wan nahari, ni kule kulala kwenu usiku na mchana. Wengine wanalala usiku, wengine mchana. Una uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala akusema mnavyolala usiku tu, maana sema wengine wanalala mchana, wengine wanalala usiku na mchana, wengine wanalala mchana tu, wengine wanalala usiku tu. Basi hayo yote Allah subhanahu wa ta'ala ni kuonesha uwezo wake. Wabtighaukum min fadlihi, na kutafuta fadhila zake. Kila mmoja anahangaika kivyake, mwingine anauza nyanya, mwingine bamia, mwingine anauza masomo yake, mwingine anauza elimu yake, mwingine anauza uwezo wake, professional yake, anahangaika anatafuta riziki kwa professional yake. Mwingine ana degree 3 4, anatafuta riziki kwa degree zake. Mwingine anatafuta riziki kwa nguvu zake, mwingine anatafuta riziki kwa ujanja wake, mwingine anatafuta riziki kwa kuwazidi watu akili tu. Wabtighaukum min fadlihi, watu wanawazidi watu akili tu, watu wanatafuta, wanatengeneza pesa kwa kuwazidi watu akili tu. Kwa hiyo kila mtu ala kulli hali, namna gani anatafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wabtighaukum min fadli, na kuzitafuta fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala pia ni dalili tosha za kuonesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi dhalika la ayati, haya katika haya kuna mazingatio tosha, lakini kwa nani? Liqaumi yasmauna, kwa watu wenye kusikiliza na wakaelewa. Kule tulisema lahum adhanun la yasmauna biha, watu wana masikio lakini hawasikii. Sasa liqaumi yasmauna, kwa watu wenye kusikia. Inawezekana unasikia lakini ufanyii kazi. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala anasema summun bukmun umyun fahum la yarjiuna, watu wako viziwi wa kuisema haki, wanaijua lakini hawataki kuisema, hawaisikii. Viziwi hawasikii haki, sio kwamba hawana masikio ya kusikia, hawataki kuisikia tu haki. Anaambia mimi sielewi hata unasemaje hapa. Wa minhum man yastami'u ilaik, wapo watu wanakusikiliza wewe, hata idha kharaju min indika, mpaka wakitoka wanawaambia wale wenye ujuzi, madha qala anifa, hivi alikuwa ndo anakisema nini vile chamana? Yani kujenga hoja tu, kutaka kuipotoa kile alichokifanya, ndo anakisema nini vile pale, ndo kakisema kitu gani cha maana? Kwa hiyo wapo watu wanasikia lakini hawaelewi. Sasa Allah anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasmaun, watu wanaosikia na kuelewa. Watu wanaosikia na kuelewa. Kuna watu wanasikia na hawaelewi. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na watu wanaosikia na wakaelewa. Kwa hiyo mimi na wewe tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanye katika wanaosikia na kuelewa. Maana yake ukiwa unasikia na uelewi tena inakuwa balaa kubwa. Wa min ayati, katika uwezo wake Allah, yurikumul barqa, anawaonesha ninyi umeme, zile zinapiga zile radi zile tunaita piga radi, khaufan wa tamaa, kuwatia hofu na kuwapa matumaini.
Katika jambo ambalo sitalisahau, mwaka 91 tulikuwa katika dua ya mzee wangu mimi alifariki mwaka 91 nakumbuka. Tukawa tunafanya dua hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipiga radu 21, watu kwa kuhesabu moja baada ya nyingine. Kila mtu alienda katika watu 1000 waliokusanyika pale, sijui wakabakia watu sijui kama walifika hata 200 pale msikitini tuliobakia pale kwenye shughuli na hivi na hivi na hivi. Ala kulli hali, na mpaka leo imebakia kwa historia. Lakini mpaka leo tunasikia maeneo mengine watu wameuawa kwa radi, au sio? Wanafunzi sijui wangapi. Jana tu tumesoma wanafunzi wameuawa kwa radi sijui wangapi. Ndio hiyo khaufan, piga radi kila mtu anakuwa, lakini pia kama unakuwa na matumaini kwamba Mungu hii hapa mvua zitapiga. Kule nyumbani anasema ikipiga, tunasema kuna mshindo wa chini wewe umepiga, utaona mimea inaanza kukaa vizuri, sijui na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hofu inapatikana na matumaini yanapatikana vile vile. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Li radi linamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li radi sio ngurumo, ni maneno yanayotamkwa pale na zile ni sauti. Wal malaikatu, na malaika, min khifati, wanamsabihi Allah kwa kuogopa adhabu zake na maelekezo yake. Kwa hiyo katika dalili za uwezo wake ni hizo Allah, unaona zinapiga radu, wakati wengine wa mvua, wakati wengine wala sio ya mvua. Sikia kuna radi imepiga huko wamekufa watu 12. Wa yunazilu minas samai ma'an, na anateremsha Allah katika mawingu akateremsha mvua. Fayuhyi bihi, akahoisha kwa mvua hiyo au kwa maji hayo, al-ardha ba'da mauti, kama tulivyoeleza. Basi katika hayo, inna fi dhalika, katika hayo la ayati, kuna dalili tosha za kuzingatia. Lakini kwa nani? Likaumi yaaqiluna, kwa watu wenye akili, sio kila mtu, kwa watu wenye akili. Tumalizie Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema min ayatihi, na katika aya za kuonesha uwezo wake, antakuma samaa samau, anasema thumma qala laha walil ardi itiya taw'an au karhan, kisha tukaiambia kaeni, tokeeni vile ninavyotaka mie, taw'an, kwa hiari yenu, au karihun, au kwa kulazimishwa. Vyote vikasema qalat ataina ta'iin. Kwa hiyo antakuma samaa, ukaona mbingu na ardhi limesimama na hakuna wa kuifanya mbingu na ardhi idondoke, wala inzalata, na Allah subhanahu akiamua kuiondoa hakuna wa kuizuia. Thumma idha daakum, kisha atakapowaita ninyi, da'watan min al-ardh, kwa wito mmoja tu kutoka katika ardhi, idha antum takhrujun, ninyi wote mtatoka. Siku wastami yauma yunadi almunadi min makanin qarib yauma yasma'una sayhata dhalika yaumul khuruji. Wastami yauma yunadi almunadi, siku ambapo itasikia, ataita, sikiliza hali itakavyokuwa atakapoita mwenye kuita, min makanin karibi, kutoka katika eneo la karibu kabisa. Yauma yasmauna sayhata, siku watu watasikia sauti tu, kelele tu. Dhalika yaumul khuruj, hiyo ndio siku ya kutoka watu wanatoka kwenye makaburi, hakuna na usikii kitu, hakuna mtu kuongea, watu watakuwa wamehemewa siku hiyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala siku ikifika atatuita tu, na tukiita tutaitikia tu, hakuna atakayekataa. Kwa hiyo juu yetu kujiandaa. Walahu man fi samawati wal ardi, na ni vyake yeye vyote vilivyopo mbinguni na ardhini. Tena kullun lahu, vyote hivyo kwake yeye Allah. Na mjanja, hata kama mtu hamuheshimu Allah, Allah akimpiga homa ataumwa tu, hawezi kusema mimi siumwi, ataumwa tu, na hakuna kusema mimi sikai ndani au mimi sikai chini. Utapigwa homa, umelala ndani wiki mzima hujatoka ndani, hata kama kuna nani kuna nani kuna nani, haisaidii.
Kwa hiyo wote kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wanasalimu amri alkainiya za kimaumbile, sio zile za wale ambao walikuwa kundi la Allah wanaendelea kuwa watiifu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanye sisi kuwa ni watiifu, ni wenye kusikiliza na wenye kuelewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutakuwa tumeishia aya ya 26. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wiki ijayo kama hatukuwapata mashehe wetu, basi tutaendelea na aya 27. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.